Serikali ya Kenya imeahirisha tarehe ya kufunguliwa kwa shule hadi siku ya Jumatatu tarehe 6 mwezi Mei. Kulingana na kalenda ya elimu, tarehe ya kufunguliwa kwa shule muhula wa pili ilikuwa leo Aprili 29 mwaka huu, lakini waziri wa elimu Ezekiel Machogu alisema baadhi ya shule zimeathirika pakubwa na mafuriko, hali ambayo alisema huenda ikahatarisha maisha ya wanafunzi na waalimu katika shule hizo. Waziri alisema wizara yake itashirikiana na wadau wote katika kuchukua hatua za kukabiliana na athari za mvua kubwa inayonyesha kwa sasa. Hata hivyo, taarifa ya Machogu aliyoituma usiku wa manane wa kuamkia leo umewakanganya wanafunzi wengi na wazazi, ambao baadhi ya wanafunzi walikuwa tayari wameripoti shuleni.
My child. Yeah, because as we speak, giving an example of Anis was going to Kitui. I don't know how safe she is right now. Yeah, I don't know how safe she is right now. This is a kid who has gone to school without a phone. I don't know how she's going to come back to Mombasa. That is my predicament.
Hayo yanajiri huku idara ya utabiri wa hali ya anga ikionya kuwa mvua kubwa itaendelea kushuhudiwa nchini katika siku chache zijazo, huku zaidi ya watu 103 wakiripotiwa kufariki na wengine kujeruhiwa au kutoweka. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
Mambo nalia.